Akizungumza katika kikao cha mrejesho wa mafanikio ya mpango wa Jifunze, mkurugenzi wa shirika la UWEZO Tanzania Zaida Mgala amesema mpango huo ulioanza Septemba 2019 mpaka Septemba 2020 umeendelea kuonesha mafanikio chanya katika kuinua kiwango cha elimu kwa wanafunzi wa shule hizo.
Tunawafundisha watoto kusoma ndani ya siku 30, tunawafanyia upimaji. Kwa mfano, ndani ya siku 30 mtoto alikuwa hawezi kusoma silabi. Je, baada ya kufundishwa siku 30 ameweza kusoma mpaka hatua ipi? Labda ameweza kusoma mpaka kwenye hatua ya maneno au ameweza kusoma mpaka hatua ya aya. Na hisabati vile vile wanapewa siku 30 na wanafundishwa na walimu ambao wanafundisha shule za msingi, lakini pia walimu wa kujitolea ambao tumewachukua waliomaliza mafunzo ya walimu lakini hawajapata ajira.
Kulikuwa na wanafunzi wapatao 755 ambao waliweza kubainishwa kwamba wanashindwa kusoma. Wanafunzi hawa pia walionekana kutomudu vizuri hesabu za kujumlisha, kutoa, kugawanya na kuzidisha. Kuanzia ni wanafunzi kuanzia darasa la 3 mpaka darasa la 6. Sasa kupitia mradi wa Jifunze, takriban wanafunzi 675 waliweza kusoma kuanzia ngazi ya silabi mpaka kusoma sentensi, lakini pia ndani yake waliweza kuzifanya hesabu zile ambazo walionekana kushindwa.
Naye katibu tawala wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Mwanana Msumi akalipongeza shirika la UWEZO Tanzania na Champion Chanzige kwa uthubutu wao wa kuhakikisha wanafunzi walio katika changamoto ya kutokujua kusoma na kuhesabu wanapungua wilayani Kisarawe.
Tumeweza kupunguza idadi ya wanafunzi wengi zaidi ambao wasiojua kusoma na wasiojua somo la hisabati. Ombi langu kwao ni kwamba shule tano ni chache, wangeongeza shule nyingine nyingi zaidi ambao kuna wanafunzi wana matatizo kama hayo, ili wilaya yetu izidi kufanya vizuri zaidi.
Kutokana na mbinu za Jifunze ambazo tumewaletea zimeweza kuinua kiwango cha kusoma sana, kwa sababu darasa la Jifunze liko tofauti na madarasa ya kawaida waliozoea. Kwa sababu mtoto anajifunza pia hapo hapo anafurahi, anacheza, kwa sababu darasa linapendwa.
Ahmad Nandonde, EATV, saa 1, Kisarawe.